This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
I want to start by reading Acts chapter number 1, verse 8. Feel it strongly in my heart that the Lord is about to fill us afresh. And when I was praying, I was feeling the word, I'll fill my people afresh. Gifts are about to be released in the house. And let me say that some other gifts shall be resurrected. And especially that area of gift being resurrected, you shall see it in Jesus' mighty name. Some of you, the world is waiting for you. What you were lacking is the gift of the Holy Spirit. And the devil knows that you can have everything else, but minus the Spirit of God, you will not have the impact. But we will be, filled afresh in Jesus' name. I want to say that I feel long and dead graces will come alive in Jesus' mighty name. I pray that, ladies and gentlemen, and this one I can say in capital letters, tongues of fire shall fall on us again. We shall not continue to remain in the initial tongues. Ya kwamba zile ndimi uko nazo ni zile zile. Hata ukiongea na ndimi watu wanajua the next statement ambao utasema. Naona ya kwamba we are receiving tongues of fire. Wale watu ungeongea na ndimi milango inafunguka. Pokea hizo usiku wa leo katika jina la Yesu. May we enjoy an upper room encounter in this house in Jesus' name. The Bible says, but you shall receive power. If you can read with me. The Bible says you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. And I believe, ladies and gentlemen, we'll start by asking ourselves, why do we need the Holy Spirit of God? And I'll be very simple, not complicated. I'll say, number one, God himself or Jesus has commanded it. In Luke 24:49, I came across a scripture that says, behold, I send the promise. And I love this. Behold, I send the promise of my Father upon you. But the Bible says, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with the power from on high. I don't know if I can get it in Swahili. I sent the promise of my Father upon you. But you need to do something. Tarry, ladies and gentlemen. Tonight we are in our Jerusalem. We will tarry here, the Bible says, until, Bible inasema, natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Wapendwa, Roho Mtakatifu sio reaction na sio feeling. It is not acting in a certain way. It is a gift and a promise from our Father. The Bible says, lakini kaeni humu. Na niliomba sana usiku wa leo na nikasikia Mungu ananiambia, leo kuna wingu limeshuka mahali hapa. Na Roho Mtakatifu anauliza, ni wangapi wanatamani kumpokea upya? Kaeni humu mjini hadi muvikwe uwezo utokao juu. Leo tunapokea huo uwezo utokao juu katika jina la Yesu Kristo. Nasema leo tunapokea huo uwezo utokao juu katika jina la Yesu Kristo. The disciples of Jesus had seen the miracles. They were walking with Jesus. They had seen everything. Waliona watu wakifufuliwa. Waliona mama aliyetokwa na damu, damu ikaisha. Waliona mahali hakukuwa chakula, mikate michache, samaki wachache, lakini kukalishwa watu, hakuna kitu hawakuwa wameona. But look at the word of Jesus. Jesus is telling them, after staying with you for 3.5 years of mentorship, don't move until you receive the Holy Spirit. Holy Spirit empowers us. Empowers us. There are areas, there are things you cannot do without the empowering of the Holy Spirit. Can somebody shout a better amen? Number two, the Holy Spirit gives us identity as sons. The Holy Spirit gives us identity as sons. The Bible says in the book of Romans 18, 14 to 16. Romans 18, 14 to 16. We know it. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption, by whom we cry out, Abba, Father. The Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God. You are not just an ordinary Christian. You become a son. Sons are led by the Spirit of God. Can somebody shout a better amen? Can somebody shout a better amen? So what does the Holy Spirit do? I'm going very fast. We just understanding mambo ya Roho Mtakatifu, alafu tuweze kuomba. Alafu tuweze kuomba. I believe when I was reading Acts 4:31, the Bible talks about when they had prayed. I love the scripture that the place that they were in, mahali walipokuwa wanaomba, mahali ambapo walikuwa pakatingizika. I love this. And when they had prayed, the place where they were assembled together was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit, and they spoke the word of God with boldness. I want to believe in the name of Jesus. When the Holy Spirit comes upon us, he turns our cowardice into bold witnesses of Jesus Christ. Wacha niseme na Kiswahili. Mahali ulikuwa unanyamazishwa, unapokea ujasiri wa kiungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakati nilisikia mafunzo ya Roho Mtakatifu mara ya kwanza, and I was in class 8, nilianza kutamani sana kutokee mchungaji ambaye angehubiri ujumbe wa Roho Mtakatifu, lakini atuombee tujazwe. Kwa hivyo wakati huo kukakuwa na kongamano mara tatu kila mwaka: kongamano la mwezi wa 4, kongamano la mwezi wa 8 na kongamano la Disemba. Katika hizo zote sikujazwa. Nikaingia form 1 sikujazwa. Nilijazwa nikiwa form 4 second term. Lakini I was asking myself, ni nini hii wanaongea na siongei? Na ninaanza kuona huyu mwenye alijazwa kuna vitu anaanza kufanya mimi siwezi fanya. Nilipojazwa, I am told ya kwamba niliongea kwa ndimi kwa masaa 6, ilibidi nipelekwe nyumba ingine. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kutoka huo wakati hadi sasa, kila wakati huwa nalilia Roho wa Bwana nijaze tena. Unajua kuna watu wanakaa pale pale. Leo nahisi katika jina la Yesu, hata wewe mwenye ulikuwa kabisa umetamani Roho Mtakatifu na hujazagwi, leo unajazwa katika jina la Yesu Kristo. Leo Roho wa Mungu anatembelea wale watu umekuwa kuna kitu na desire iko so deep ya Roho Mtakatifu. Wapendwa, kile kitatuletea tofauti tukitoka hapa. Tumepewa nguvu, tumeombewa, lakini tumekataa kutoka pale tuzimwe. Na Yesu alisema msitoke hapa. Mimi nimewafunza miaka 3.5, lakini kaeni hapa na mjifungie. Kuna kitu moja imebaki, kipawa ama kipawa cha Roho Mtakatifu. Leo tunapokea katika jina la Yesu Kristo. Can somebody shout a better amen? Unaona huyu Peter mwenye alikuwa anakaa na Yesu, mpaka akasema hii mimi huyu anaambiwa hata tulikuona na yeye. Peter akasema mimi hata sijai muona. Anaambiwa hata unafanana na yeye. Anasema hapana. The same Peter after the Holy Ghost encounter, yeye ndiye anatoa unabii.
Yeye ndiye anahubiria watu. Can I make this dangerous statement? The church of today is too polite. We need bold fire again. I remember one time nilikuwa Ruai. Ruai, wale watu wa Nairobi wanajua Ruai. Na nimeitwa kama guest preacher, na kama kawaida kabla ya kwenda kuhubiri mahali pale nilikuja hapa Mizpah nikajificha siku 14. Nikaambia Bwana, naomba nikienda pale utembee kwa ishara na miujiza. Ninaomba leo katika jina la Yesu, may the church of today go back to the original moves of God. Mahali tulikuwa tunasema nitakapoongoza wimbo moja, Bible inasema and signs, wonders and miracles shall follow. Tunaomba ya kwamba zianze kuna, nikaomba 14 days. And then the day of the crusade came, and the man of God who had invited me there had done a lot of publicity. So watu walijaa. Watu walijaa. Na vile waliniona, hata wengine walikuwa nagojea guest preacher mwingine, na mjue vile nilikuwa natoshana juu saa hii nimeongezea kilo kadhaa. So waliponiangalia wakasema, are you the one? Sina tai, kiatu imeraruka. Nikalilia Bwana, nikamwambia Bwana, ujue watu hawa wamenidharau kwa vile nimevaa. Na ni ukweli, juu wakati nilianza kuhubiri hata button moja ya trouser yangu ikafunguka. So mahali nilisimama singetoka, nilikaa nimejitega. Juu huwezi achilia fire, itaanguka chini. So nikamlilia Bwana, nikamwambia Bwana, nilipokuwa katika mlima wako sikuomba vitu mingi, niliomba tu unijaze na Roho wako Mtakatifu. Kuna kitu ambacho hakiangalii sura yako, hakiangalii vile unatoshana, kile ambacho kinatoka tu kwa Mungu. Naomba Bwana uachilie. Nilipomaliza hiyo maombi, mvua ikaanza kunyesha. Nikajua sasa, ukitaka kujua Mungu amekataana na mahubiri yako, sasa ni hiyo ndio ishara ya kwanza. Mvua ikanyesha, nikaona pastor host wangu wamechukua makaratasi wakafunika spika zote. Sasa ninalia tu. Unajua uzuri kukinyesha hakuna mtu anajua unalia, wewe ndio unajuaga juu machozi na kuaga na kachumvi kidogo, wale wanaliaga kwa machozi wanajua vile nasema. So nikaanza kulia, nikaambia Bwana Mungu, lakini nikasema kitu, nikasikia Roho wa Mungu ameniambia usishuke. Nikaambia mchungaji nitakaa hapa. Nikaroa maji, nikakaa kuku, maana hata ile nguo nimevaa ni ile nguo ukinyeshewa inashikana na mwili wako. Lakini nikamwambia hizo vyombo naweza endelea kuongea. Akaniambia bora tu ukae kama umefunika hiyo na akaniambia utagojeka pneumonia. Nikamwambia uniachilie. Nikasema, nikasikia tu kitu imeniingia, boldness ambayo sijawahi sikia. Nikasema Mungu nihurumie, kama Mungu aishivyo milele, watu wa Ruai, kama ni Mungu amenituma huku, hii mvua itaacha kunyesha. Nikaona wale watu wote walikuwa wameenda kule wakatokea. Sasa nikaambia Roho wa Bwana, hapa ni either niaibike, na nikasema leo mvua hiyo imenyesha ili idhihirike kabisa nguvu za Bwana. Nikasema taluza keta, nikaanza kuachilia ndimi. Hii sasa hiyo ndio tunapokea leo. Nikaachilia ndimi, haujui unasema nini. Nikasema Baba, wacha mvua iache kunyesha. The only problem ya boldness hii mtu anapokeaka si kuomba mvua iache kunyesha. Niliambia Mungu, na ili ijulikane kabisa ni wewe umetuma na Ruai, kwa hii kiwanja tu kukue ndio hakunyeshi, ili wale watu wamejificha mvua wakuje hapa, na naongea na microphone. Sasa watu wakasema bas, leo ni leo. Nikaomba, nikaanza kuchapa ndimi, nikafunga macho, nikapiga magoti. I felt a warmth. Niliamushwa na mchungaji akilia, akiniambia inuka. Nilipoinuka nikapata watu wamejaa mpaka mahali nimekaa, na mvua inanyesha kule kwa lami. Lami iko hapa karibu. Watu wote wakakuja kwa kauwanja kamoja wakajaa. Nilipoona hivyo, huwezi hubiri useme ni mimi. Nikauliza nyinyi wote, juu ilikuwa sijui ni hiyo ni boldness ya kawaida, ni wangapi wanataka kuokoka? Hiyo siku kukaokoka watu 77.
It was not my thing. It was the boldness that came from God. So many of you hamukuanza injili na hekima yenu. Hamukuanza injili na theology. Hamukuanza injili na kufahamu. Mulianza injili na hekima itokayo mbinguni. Haukujua vile vitu zingetendeka. Kuna watu hapa mumenyamazisha mpaka masimba life life. Kuna watu hapa wanajua miujiza ilitendeka, mtoto ukaletwa anakufa. Wewe hapa kuna watu wameona hizo moves za Mungu. And I pray may we go back there in the mighty name of Jesus. May we go back there in the mighty name of Jesus. Na tunaomba hata kile kizazi akijakutana na hizo nguvu. Nakumbuka siku moja mzee mmoja wa kanisa akaniambia, nilikuwa naongozaga nyimbo. Nikasema, na kutoka leo Njoroge, hakuna kuongoza nyimbo kwa hii kanisa yetu bila kuongea na ndimi kwanza. Akasema, tokeni nje. Kila mtu sema na ndimi kidogo. Na mimi sikuwa na ndimi huo wakati. Akasema ya kwamba utakaa mpaka uongee na ndimi. Na mzee huyo akatuambia, na mimi niko na memory, nakumbuka zile ndimi uliongea last Sunday, nitajua kama ndio unarudia leo. Kumbe kitu alikuwa anatusukumililia ni tutamani kitu ambacho hatujui. Lakini kanisa la sasa tumeondokea Roho Mtakatifu wa Bwana, tumemreplace na kujua na kupangilia. By the way, for your information, Roho wa Mungu sio confusion, lakini Roho wa Mungu anabeba nguvu. Kuna maeneo kwenye anga ya kiroho hauwezi ingia ila tu kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. As we go back to Kisumu, as we go back to Kiserian, as we go back to Nairobi, some of you are not going back just anywhere. You are going back to the nations. May you have a fresh fire. I say, may you have a fresh fire in the mighty name of Jesus. Somebody shout a better amen. So what else does the Holy Spirit do? He imparts supernatural gifts. I love this. He imparts supernatural gifts. The Bible says 1 Corinthians 12, 7 to 11. 1 Corinthians 12, 7 to 11. But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. And the Bible says, for to one is given the word of wisdom. Now, I want you to look at me. And my goodness, let's read together again. Let's start again. Verse number 7. Everybody, if you can see. But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. Now let's continue. Number 8. To one, for to one is given what? The word of wisdom through the Spirit. To another, the word of knowledge through the same Spirit. Let's continue. To another, faith by the same Spirit. To another, gifts of healings by the same Spirit. To another, the working of miracles. To another, prophecy. To another, discerning of spirit. To another, different kinds of tongue. To another, the interpretation of tongues. Let's read 11, the last one. But one and the same Spirit works all these things, distributing. I love the word distributing. Distributing to each one individually as he wills. We are at the feet of Jesus. May something be distributed to you. That amen is not better. May something be distributed to you. Ati kwa moja anapewa kutenda miujiza, kwa mwingine anapewa the word of wisdom, mwingine anapewa kupambanua maroho. Unasema that's not the spirit of God. Mwingine anapewa prophecy. How comes leo hii wewe haujui kile ulipewa? Na sitaki kukuambia uulize jirani yako amepewa nini, maana leo anapewa. Nasema leo anapewa. Kuna manabii walilalishwa na shetani, maana unabii wao ulikuwa unatoa moto. Leo inarejeshwa tena katika. If only the entire church in my generation, watu wa kizazi changu, if only we would desire Roho Mtakatifu wa Bwana. Yule Roho Mtakatifu alifanya tutembee katika ujana wetu, na hauogopi mtu yeyote. Unaenda kusimama mahali unafikiria vijana wa siku hizi wote wako na girlfriends, unaona wewe ndio peke yako, unasikia the fear of God.
Kile kilifanya tusimame sio wazazi tulikuwa na wakali, maana hata zile boma zilikuwa na watu wakali sana, ndio vijana wao walikunywa bangi. Kile kilitupea utofauti ni kujawa na Roho Mtakatifu. Na ninaomba katika jina la Yesu tunarudi mahali pa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Na hii kitu napokeaga kwa kudesire, hata vile ninawahubiria, anza kutamani. Hata sahi anza kutamani. Utajazwa kwa haraka sana. Anza kutamani katika jina la Yesu Kristo. Can you feel something happening here? Yes, amen. The Holy Spirit, allow me to say this. The Holy Spirit will stir gifts, will awaken. Because I have written here what God told me. I am releasing. And when we were reading the scripture, tumeona he distributes as he wills. Ladies and gentlemen, some of you used to dream. Where are those dreams? And they were very accurate. Some, we used to lie down in a certain room, tukuwa tumelala chini, na mtu anaamuka kwa kona moja anatuambia yale mambo yote Mungu amemwambia, ati nimeonyeshwa na Mungu mambo sita. Nakumbuka siku moja, ni vile tu anasahau, nilikujaga, ninakuja 21 days, nikaweka kabaga. Siku ya pili ndugu alikuwa kwa kona, nikaambiwa amefunga, ako siku ya 39. Hakuwa anatoka, mattress ilikuwaga nono kwa kona, Peter anaijua, ilikuwaga somewhere kwa kona. Ndugu akaamuka akaniita Njoroge. Nikaona hatujui, nikamwambia oh, tunajua. Akaniambia sikujui, lakini nimekuona kwa Roho Mtakatifu. Akaniambia rudi, maana kile ulikuja kuombea Bwana amekujibu. Nikamwambia nimekuja 14 days hapa, 21 days. Akaniambia Mungu anasema ya kwamba utakaporudi mahali utashukia gari utakutana na mtu na atakupea majibu yako. Mimi the next day na bagi zangu nikarudi, nikasema ninarudi, nina test kama huyu ni wa kweli. Nilipofika Nyamakima nikakutana na mtu ametoka village yetu. Akaniambia Njoroge, uliendaga wapi? Nina tunajuana naye. Akaniambia vile nilimsaidiaga siku moja, nini nini, akanipea. Akaniambia nimesikia tu nikubariki. Akaniambia nilifungua duka, siku hizi nauza vitu za electronic na wholesale, niko na duka tatu. Akatafuta pesa, akatoa 50,000, akaniambia nasikia nikubariki, lakini hizi ni mingi. Lakini akanipea. Juu namjua na najua hata babu yake mwenye alinipea, najua watu wao wote hawawezi kukupea. Juu hata hiyo siku nilikuwa namsaidia na hawezi kukupea. Nikarudi hapa nikapata yule muombezi, nikamwambia, nilienda nikapata 50, nikatoa fungu la 10. By the grace of God, the rest is history. But I want to ask you a question. Wapendwa, siku hizi, na wacha niongelee wale hawajaoa, siku hizi tunaoa kwa kuangalia. Wale wanaongozangwa na Roho Mtakatifu, unaonyesha hakuna surprise. Hakuna ati mtu anakuambia, will you marry me? Unasema Jesus, hakuna. Ulimuona 1 year ago. Hii kitu ya kujishtukisha ati guy, imagine you surprise me the proposal. Hiyo ni wale watu wameongozwa na mwili. Yaani unakaa ndani ya roho, una scan ndugu mwenye atakuja, hata akianza kuongea unamwambia ndugu, najua kile unataka kusema. Najua kile unataka kusema. Wacha kushinda uking'eng'ana. Ya sema tuna nilikuona katika ndoto 1 year ago na najua ya kwamba badala ya kushinda ati unakatiwa. Unakatiwa na uko. Okay, let me just stop there. There's a program in our church, we call it Marry Right. Na nilisema ya kwamba mimi baba yangu, I tell you before God, niliombea mke 2 years non-stop. Nakuja 21 days narudi nyumbani. Siombeagi kitu kingine. Hata sikuwa huyu anajua, sikuwa naombea mahali mtu anakusikiliza, maana kuna maombi huwezi ombea mahali watu unaenda kule kwa kona. Ngai wa mutumia nipe bibi. Unaomba peke yako, hajibu. 2 years. 2 years. Maana nimesoma campus, nimefanya, hakuna mtu sijaona. Hakuna. Nilijua dawa yangu kama nitatoboa kwa ministry, wacha niingie kwenye mwanadamu hawezi ona, niangaliliwe the right person na Roho Mtakatifu wa Bwana. I will never forget kesha moja Nimemaliza fasting na ni kama leo tunaenda kesho, nikiwa tu kwa kesha na waimbaji, mkiimba muimbage vizuri. Sitawahi sahau. Nimeomba, nimesoak, nilikuwa kona ile. I was in that corner. Nikasikia Mungu ameninenea kama mwanadamu. Fungua macho uone mke wako. Nilipofungua macho kumejaa watu kwa madhabahu wengi. Mungu akaniambia yule my wife mother alikuwa kwa kona hii, na hapa kuna lidugu lirefu lirefu sana. Please wale mko hapa msifunikage watu. Alikuwa mtu mrefu amekaa hapa, lakini Mungu akaniambia huyo, I don't know why God did that. Akaniambia huyo mwenye ako nyuma. So nikaona nywele na blouse ya white na skirt ya black, sita, lakini sioni mtu. Na hili lidugu ni kama linatumika, akienda hivi linaenda hivi, akienda hivi linaenda hivi, akienda hivi linaenda hivi. Lakini nikajua at least nimeona kaishara kanatoshana kanini kamkono. So ilibidi niende kwa ofisi. Na unajua sasa huwezi uliza maswali kama ingine. Bwana swe. Thank God the receptionist was a very good lady. Kamwambia, ninaomba tu unijibu swali. Ulikuwa kwa ibada? Akaniambia ndio. Unaona mkono ile? Unaona mkono ile? Ile mkono. Sasa ananiambia, ehe. Unaona watu walikuwa hapo? Akaniambia ndio, nawajua wote. Haya, kuna ndugu walikuwa wamesema, akaniambia jina yake sikumbuki. Nyuma yake huyo dada ni nani? Akaniambia huyo simjui, lakini akani promise, wewe rudi Nairobi, ukirudi nitakuwa nimeinvestigate ni nani. True to her words, ali-investigate, akaniambia hata ni my friend. Unamtakia nini? Nikamwambia relax. Unajua sasa shida watu waombezi ni kama wana scan kenye unataka, na mimi venye nimefunzwa sitakangi, unajua unajificha ficha, hutaki kitu ijulikane. Now the problem is nilipokuja maombi ya 14 days sasa ya kutoa shukrani kwa mke mwenye hujauliza kama atakukubali. Somewhere mahali tulikuwa tunapeagwa maji pale chini, na ni story nimepeana, kitarudia mara ya mwisho. Nikaenda tu na shida zangu na njaa zangu, nikaona kikombe kichafu kimekaa kwa matope cha kauro melanine, nikatoa nikaosha. Mtu akiwa fasting unakuwa na time mingi ya kufikiria na kuosha kikombe. Nikaosha, nanukia, naosha, nanukia, kikakuwa kisafi. Nikaenda kwa kitchen, ilikuwa kama mahali, nikachotewa maji moto, nikatokea upande wa mbele wa kanisa ili nijumuike na waombezi wengine, tuongee maneno ya vile Mungu amenena. Kulikuwa kama saa 10:30 jioni, sitawahi sahau. Yule dada niliona akateremka kwa stairs na nikaona amekuja direct amenielekea. Nikaambia Bwana asante Mungu, maana uliona badala nishinde nikimuuliza yeye, wacha aniulize. Unajua kwa Mungu, with God everything is possible. Nikasema sasa ni yeye ataniuliza. So na ni ukweli akakuja ameniface na akona ile nguo white blouse, black dress, tu viatu turefu na kanywele karefu mweupe. Alipokuja hakunisalimia. Akaniuliza tu maneno matatu. Excuse me, where did you get that cup from? Najua anatazama, I'm sorry dear. Where did you get that cup from? Nikamwambia I got the cup. Nikaanza kuexplain. Badala ya kubali niongee, akaninyamaza, akaniambia it's okay, it's okay, it's okay. I just want to tell you, those cups belong to our pastors. Ndio naonaga Pastor Peter hata nikikosa kitu kubwa nikuja hapa nataka kukunywa na kikombe hiyo. Ndio nilipishe vile aliniambia. Those cups belong to our pastors and I want that cup. Ukunywe maji unipatie hiyo kikombe. Nikaangalia na kiburi mwenye tuliambiwa tukemee na Pastor Hudson ya misingi ikaamuka. Nikafikiria kwangu, si niliacha kauro kadhaa. Nikamwaga maji. Badala ya asikie kusikitika aniambie pole, akaniambia thank you very much. Haya. Nikampatia kombe, nikaona ameenda na madharau. Nikarudi kwa maombi. Nikaambia Mungu, mke mwenye nilikuwa nataka hawezi kuwa na madharau.
Hawezi ona mafuta yenye nimebeba. Hawezi ona power ambao nimebeba. Hiyo hapana Mungu. Nakumbuka siku ya sita Mungu akaninenea akaniambia, hivyo uliona akishughulikia vikombe za kanisa yao, ndio atakuwa anashughulikia vikombe za kanisa yako. Bas, sasa nikarudi tu kwa reception. Nikasema naomba sasa nijue jina la huyo dada. The rest is history. The rest. Now this is the sweet thing. Kutoka hiyo siku hadi ile siku nilimwambia nataka, nafikiria kukuoa. Hiyo maneno jua iko inatoka. Nilimwambia nataka kukuona mara tatu. Mara ya kwanza nikamwambia nilitaka nikuambie maeneo haya Mizpah inakuwaga mzuri. Nikashindwa kuongea. Nikarudi kwa maombi. Mara ya pili, mara ya tatu, Mama Lydia ndiye nikaambia Mama Lydia tupe ruhusa, katupea ruhusa na mama aishi milele katika jina la Yesu Kristo. Kutoka hapo nilimwambia nikiwa nimeangalia huku. Nikamwambia maneno yenye nataka kukuambia. Nataka ujue ametoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Kamwambia mimi nasikia nitakuoa, na mimi sikuambii kwa mwili na damu. Nakwambia kupitia mwongozo. Lakini niliongea kama radio. Alafu nikamwangalia nione. Mimi na kwa movie wanasemaga oh yes. Yeye hakusema yes. Akaniangalia tu straight, hakui moved, hakui emotional, haguswi na maneno hiyo yote nimeongea, na mpaka mimi niliongea mpaka nikalia. Alafu akaniambia, yeah, thank you so much. Yeah, I have to go back. You know, nashughulikiaga watoto wa shule yetu. Kuna shule inaitwa Home of Love na naenda kuwashughulikia. Nikamwambia si hata ungejibu kitu moja. Ndio na mũndũ ni akiuga mtu anasemaga kakitu, aki hakuniambia kitu. Alinijibu baada ya miezi 6. Na akaniambia hata wakati uliniuliza nilikuwa najua ni wewe. Nikamuuliza mbona ukae miezi 6? Akaniambia nilitaka nipime vizuri. Hii mambo ya leo uko na huyu, uko na huyu, maana ati ulimdump. Wewe ndiye dumper. Wewe unastahili uchapwe viboko. Unastahili mtu mwenye utaleta kwa ofisi ya Pastor Peter. Ukituambia sio yeye tunakupiga. Kwa sababu hapa hatuta entertain mtu wako kusikia roho. Hakuna kuvuja vuja watu moyo. Am I talking to somebody? My question is, pastor wetu wa kitambo si wa sasa. Ulikuwa unamwambia unasikia kununua gari hii, anakuuliza tu swali moja, ni uiguite roho. Huyo roho mwenye tulikuwa tunaulizaga maswali zote. Hata kuna watu wangepotea njia, unasikia wanasema wapendwa tushikane mikono. Kuna watu wanaelewa Kenya nasema, wapendwa tumeshindwa kwenye tunaenda. There is a story that gives us. Mahali walienda wakapotea usiku, but they were led by the Spirit of God. Do you want to tell me that that Spirit of God alipotea na 2024? I believe he is still there. I pray in the mighty name of Jesus. Say, my Father, my God, I am going back to the original in the mighty name of Jesus. Say a better amen. John 14:16. John 14:16 to 17. And I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. The Spirit of truth. You don't buy the Holy Spirit. He is a gift of God. He is not a thing. He is a person. Now I want to say, the church of today thinks the Holy Spirit is old-fashioned. But I want to say we are dry without him. That is why in the book of 2 Timothy 3, I believe number 5, the Bible says we are having a form of godliness. A form of godliness, but denying its power. And from such people, they turn away. Ladies and gentlemen, we have structures, but we don't have the supernatural. May God have mercy on us. We have sermons. Wapendwa, kama kuna generation yenye mahubiri ukiambiwa uhubiri unaweza ipanga vizuri, ni ya sasa. Ni ya sasa. Juzi nimeona mtu ameniandikia email from America, akaniambia kwamba sijui nitafute dola ngapi, akaniambia there is an app, an application, an app I need you to buy. Hiyo utakuwa unaiambia tu nataka kuhubiri kitu fulani, inakutengenezea mahubiri yote. Inashaka kama kamwambia kwa aliniambia is an app. Akaniambia now there is, ananiambia inaitwa the Preachers app. Iko detailed, iko na kila kitu. Sasa hiyo inaondoa watu Kwa kupiga magoti, kusema sitoki hapa. Unakuta mchungaji amejifungia zakata kata kata basha kata kata basa kata yada kata. Roho wa Bwana anakupea ujumbe. Tumekaa kwa sermons without signs. Wale watu walikuwa wanasema ulipokuwa unahubiri nilipona. Ulipokuwa I had a powerful testimony. One man of God, my brother, pastor from Kisumu. I will not say it here, but yeye baba yetu alipokuwa hapa, he received a miracle in Kisumu. In Kisumu. Na ni maneno tu inaongelelewa tu. Kuna kitu alipokea. Na akaniandikia message akaniambia kwamba ninakuja sasa. Can you imagine? Hiyo, that was a sermon. Is a sermon filled with the power that can travel through the TV, that can travel through. Hiyo si maneno. Bible inasema kukuja kwetu sisi hatukuja na maneno, lakini tulikuja na nguvu. Kila mtu leo pokea nguvu za Bwana. Nasema kila mtu leo pokea nguvu za Bwana. Hata tukienda kuapply kazi, watu kwa tunafanya bahati nasibu, tutakuwa tuna search, tuna Google na Google engine ya kiroho. Tunajua mahali Mungu anataka tuelekee. Can somebody shout a better amen? I say, can somebody shout a better amen? The Bible says in Romans 8:11, but if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, what will happen? He who raised Christ, Kaya namazelaba. He who raised Christ from the dead will also do what? Give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. We need the same power that raised Jesus from the dead to raise dead prayer lives, dead churches, dead dreams, dead visions. Can somebody shout a better amen? I declare in the name of Jesus, my prayer is fresh fire. I say my prayer is fresh fire. And I pray as I finish, may we have a reignition of gifts. The Bible says in 2 Timothy 1:6-7, do what? Therefore I remind you. Amen, amen. Glory to God. Therefore I remind you to do what? To stir up the gift of God which is in you through the laying on of my hands. For God, my goodness, has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. In the name of Jesus. Sleeping mantles will be awakened. I say sleeping mantles will be awakened. Some here used to prophesy, some used to intercede. Wengine hata ungesikia. Mimi hapa nishawahi kutana na mtu naongea na ndimi. Alafu akasmile, akanitafsiria ndimi zote. Nilikuwa naongea kumbe naye anaandika tafsiri. Imagine kuna mtu ako hapa, wewe umepewa kipawa cha kutafsiri ndimi. Na hata lugha ya kwenu kuna maneno hushikangi. May that thing come back to life in the name of Jesus Christ. I say, may that thing come back in the name of Jesus. I say, may that power come upon you in the name of Jesus. Isaiah 44:3. I finish now. Isaiah 44:3. Jesus, we give you praise. Isaiah 44:3. What does the Bible say? For I will pour water on him who is thirsty. So who is thirsty tonight? And floods on the dry grounds. I will pour my spirit on your descendants and my blessing on your offspring. Father, we give you praise. Father, we give you honor. Joel 2:28. Joel 2:28. We can quote it, and it shall come to pass afterwards that I will do what? That I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. And also on my men servants and my maid servant, I'll pour out my spirit in those days. These days are those days. I say these days are those days. We cannot reap end time harvest with yesterday's anointing. We need fresh oil in the name of Jesus.
Holy Spirit of God, you are here, and we give you praise and we give you honor. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Mimi kilio changu ni kizazi cha sasa. Tuko katika kizazi ambacho kimejawa na deception, ambayo imejawa na hekima ya ulimwengu that replaced the wisdom of God. Everything that we are doing has the wisdom of God hidden in it. And ladies and gentlemen, there is a restoration and stirring up of gifts. Naomba tusimame. The fire of God is coming down. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just start repenting. Tell God, forgive me, Lord. Everybody just lift up your hand and mwambie Bwana, nisamehe, nisamehe. Shadabagadabasekatarama sheterebo sanama. Father, forgive us. What is happening in this altar shall fall on you, and forever you shall remember this day. Some of you not just receive the power, lakini utapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. I see baptism of the Holy Spirit of God. Father, forgive us. Holy Spirit, forgive us. According to your word, you'll pour water on him who is thirsty and floods on dry ground. You will pour your spirit on our descendants and on our offspring. Lord, pour out your spirit tonight. Let fire fall again. Let every well dry. Let there be an overflow. Let the sound of revival rise from this place and never go down. Let the sons and daughters, according to your word, prophesy. Let dreams be restored. Let the spirit of truth return to your house. We declare, Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. We are ready. We are ready. Now lift up your hands. Thank you, Holy Spirit. Just lift up your hand. Jela bagana masetalaba. Unajua Roho Mtakatifu wa Bwana ni mzuri sana. Maana wakati tumesimama, wingu la Bwana limeshuka mahali hapa. Wakati tumesimama, naomba leo katika jina la Yesu. Because this is a gift of God. This is not something we can force on you. This is not something we can convince you. Hii si kama kuokoka. Hii ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu linasema, on those that are thirsty, I will pour. Now naona outpouring of the Holy Spirit. Inua tu mkono wako. Ninaomba katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu wa Bwana, anza kutembea nyumba hii na uanze kuinua manabii. Uanze kujaza watu hawakuwa wanaongea na ndimi, waongee na ndimi. Watu Bwana, vipawa za uponyaji zilikuwa zimeenda, sasa zinarejea. Kuna watu mikono yako itaanza kutetemeka na nguvu za Bwana. Kuna watu watahisi moto kwa kichwa yao. Kuna watu wataanza kusikia moto kwa miguu yao. This is the gift of God. Holy Spirit of God. Kuna hata vijana unapokea vipawa haukuwa nazo.
Na ulikuwa unauliza kutaendaje? How do people receive it? You are receiving it right now. I now pray because the fire of God is here. Holy Spirit, now come down. Rain, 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 rain. Rain, rain, rain. Come down, Holy Ghost. Kuna watu wameanza kupokea nguvu za Bwana. Pokea tu mahali uliko. Anza kujazwa sasa. Anza kujazwa, anza kujazwa. Anza kujazwa sasa. Inua tu mikono yako. Anza kujazwa. Kuna watu wanapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. The fire is moving. Either you are a pastor, either you are a leader. Haichagui ni nani. This is not a call for salvation. This is a call for empowerment. This is a call for empowerment. This is a call for empowerment. Thank you, Jesus. And now in the name of Jesus, let the fire move. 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 Usiachwe nyuma, moto wa Bwana unashuka kila mahali. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Jazwa, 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 jazwa. Roho wa Bwana anatembea kila mahali. Na uwashane na jirani yako. Kuna watu wanapokea vipawa. Vipawa za uponyaji zishuke sasa. Vipawa za uponyaji zishuke. Yeyote ameaminiwa kipawa cha uponyaji, pokea. Pokea, pokea mahali uliko. Pokea, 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 pokea. Wako wapi manabii? Bible inasema nitaashiria kwa wengine unabii. Yeyote kipawa cha unabii kilizimwa, pokea. Pokea. Wacha manabii wainuke upya. Ndio hao wanainuliwa na Roho wa Bwana. Ndio hao manabii wanainuliwa na Roho wa Bwana. Pokea. Bwana waguze. Bwana waguze. Inua manabii, inua manabii. Inua manabii. Inua manabii. Even among the young people, raise prophets of our time. Raise prophets of our time. Inua manabii wa wakati wetu. Naona moto, naona moto, naona moto. Naona moto, naona moto. Naona moto. Hey, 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 hey. Fire of God. Munainuliwa. Munainuliwa. Yes. Fall on them. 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 Fire of God. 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 Ona vile Bwana anafanya. Ninaona wingu kubwa la uwepo wa Bwana mahali hapa. Kuna watu wanainuliwa kona hii. Kuna watu wanainuliwa, manabii wa kweli. Watu waliobeba vipawa za Roho wa Bwana. Naona moto wa Bwana. Pokea, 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 pokea. Haiwezi lazimishwa. You can feel the power of all over you. You can feel it all over you. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Pokea, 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 pokea. Pokea kabisa. Pokea kabisa. Pokea kabisa. Pokea kabisa. Pokea kabisa. Nasikia Bwana akisema vipawa za kutenda miujiza. Kuna watu wameaminiwa vipawa katika majira haya. Wakati hakujaonekana viwete wakitembea, hakujaonekana vipofu wakiona, hakujaonekana waliokufa wakifufuka. Kuna watu wanapokezwa. There are 7 people. Specifically, I see 7. I see 7. Wanaaminiwa kutenda miujiza. Bwana, unajua hao watu 7. Achilia. Yes. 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 Ona vile Bwana anafanya.
Ona vile Bwana anafanya. Naona watu saba. Naona watu saba. Kama wako hapa Bwana, siwaguze. Siwaguze Bwana. Kama wako kwa hii nyumba Bwana, siwaguze, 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 siwaguze. Siwaguze Roho Mtakatifu wa Bwana. Jesus. Jesus. Hallelujah. Ona vile Bwana anatembea. Leo kunainuliwa majemedari. Leo kunainuliwa majemedari. Leo kunainuliwa majemedari. Roho wa Bwana. Kunainuliwa majemedari. Kunainuliwa majemedari. Kunainuliwa majemedari. Thank you, Holy Spirit. You are doing it. You are doing it. Wengine uliaminiwa kupambanua maroho, kuelewa maroho. Tuko kwenye majira, maroho mengi ya kudanganya yamejaa. Pokea. Pokea, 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 pokea. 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 Yes. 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 Father, we give you praise. Thank you, Jesus. Father, we give you praise and we give you honor. Wagonjwa wale walikuwa wanapona, na sio kwa sababu wewe ni bishop ama wewe ni apostle. Wako wapi? Hizo vipawa za uponyaji ziachiliwe sasa. Ziachiliwe sasa. Ziachiliwe sasa. Na wale mnapokea, hata utaanza kusikia fire kwa mikono yako. Hebu inua hiyo mikono yako. Baba, achilia hizo vipawa sasa. Kila kipawa cha Roho Mtakatifu kenye kilikuwa kimeondolewa, sasa wacha kirejeshwe. Na Mungu anasema hivi ya kwamba kwa dakika 2 peke yake, 40 of us in the house, and I clearly hear the number and I can see you. Vipawa zenu zililalishwa na mapepo na vita ulizopitia zinarejeshwa. Kuna an outpouring of the Holy Spirit. 40 of you, and then we are done. Holy Spirit of God, I did not create the number 40, but Lord, you said you are falling down on 40 people in this house. Vipawa zao zililala chini, vipawa zao zilinyamazishwa. Sasa Bwana, na wamekungojea dakika hii, vile tumeinua mikono, Roho wa Bwana anza kutembea na uaguze. Haya, pokea sasa. Pokea, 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 pokea. Roho wa Bwana anatembea. Roho wa Bwana anatembea. Roho wa Bwana anatembea. Ona, ona, Roho wa Bwana anatembea. Roho wa Bwana. 40. Touch. Touch them. One after the other, one after the other. Ona. Power is moving. Power of God is moving. Power of God is moving. Vipawa zinafufuka. Inua tu mikono yako. I see fire. Yes, take it. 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 Watu 20 wako hapa katikati. Hii roho ya katikati wako hapa. Pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea. Usijizuilie. Usijizuilie. Wacha iamuke. Wacha hiyo kipawa iamuke. Toa hiyo unabii kabisa. Fungua kinywa chako. Jazwa. Yes. Wengine ni kama mlifungwa, nimefungua hiyo midomo yenu. Wengine mliwekewa vitambara zimeondoka. Wengine wachawi wa area yenu walifunga anga yako ya kiroho. Leo anga imefunguka. Now receive the fresh fire. Take it, take it, take it, take it, take it. Naona minyororo inavunjika, minyororo inavunjika. Wengine ni minyororo mliwekewa na imevunjika, na unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Holy Spirit, in your own way, now move, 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 now move. Yes.
Yes. Yes. Yes. Move. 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 Yes. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Holy Spirit. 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 Yes. La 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 mashekete. Zikata kata kata ramazekete. Shela bagada basekete. Rekata yada bagada gadaba. Repakata yana masekete rebo. Shalabagana masekete rebe. Zalabagana basekete kete. Shekata yada bagana bagana. Re he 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 he. Take it, take it. Ni kipawa cha bure, pokea. Imerejeshwa. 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 Kila giza iko mbele yako na kipawa cha Roho imeondolewa. Imeondolewa. Ha, sha la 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 la. Hey, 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 hey. Some of you can feel the fire uliosikia miaka ya kitambo. Some of you nasikia moto. Inarejeshwa. Inarejeshwa.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.